Fungua na mimi sasa Biblia yako iweke wazi, daftari lako liwe sawa, kila kitu kiwe sawa, tuingie kwenye neno. Haleluya. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya mwaka huu mzuri kabisa kwa wale ambao hamkuhudhuria ibada ya mwaka mpya na wale ambao hamkuwepo ile tarehe 1 baada ya mkesha. Mungu alisema nasi ya kwamba huu ni mwaka wa nini? Huu ni mwaka wa nini? Huu ni mwaka wa nini? Huu ni mwaka wa viwango vipya. Sasa nataka niweke tu msingi na tuelewane. Tunaposikia ni mwaka wa viwango vipya, huu mwaka wa viwango vipya ni nini? Number 1. Lakini namba 2, huu mwaka wa viwango vipya utakuwaje? Mwaka wa viwango vipya ni mafuta, au kwa Kiingereza wanasema ni anointing, inayompeleka mtu kutoka sehemu moja dhaifu kwenda sehemu iliyo bora ambayo hajawahi fika au hajawahi ipitia. Kwa hiyo Mungu anaposema anatupeleka kwenye viwango vipya, viwango vipya haviwezi kuongeleka kwa ujumla. Viwango vipya vinaelezeka kwa mtu mmoja mmoja kutokana na kiwango alichopo kuelekea kiwango kingine. Lakini pia tunapoongelea kiwango kipya ni nini? Kiwango kipya ama viwango vipya ni mfumo wa maisha. Kwa Kiingereza wanaita lifestyle. Vile ambavyo maisha yanakuwa. Na Mungu anapotupeleka viwango vipya, anatupeleka kwa maana ya mfumo mpya na mfumo wote wa maisha tunapelekwa viwango vipya. Kwa hiyo muamini aangalie viwango vipya ni muunganiko wa mambo mengi tu. Na tunavyoongelea viwango, kuna viwango vya kiroho, kuna viwango vya kiuchumi, tuna viwango vya amani, kuna viwango vya ubora wa mahusiano. Sasa hapa tunaongelea masuala ya ndoa na mahusiano na vingine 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 ambavyo vyote mwamini anaishi navyo. Tunaongelea pia ubora wa familia, vile ambavyo una uwezo wa kulipa ada za watoto, vile ambavyo unapata changamoto ya kuwahudumia watoto, vile ambavyo una uwezo wa kuwalisha watoto ama kuwavalisha watoto. Uwezo wako wa kuweza kuwavalisha watoto ukoje? Una uwezo wa kuwanunulia watoto nguo kila baada ya muda gani? Watoto wako wanakula nini? Wewe na mke wako au na mume wako mnakula nini? Ni inajulikana. Tunapoangalia maisha ya kifamilia tunaangalia hiyo. Tunapoongelea let's say maisha ya kiroho, tunaongelea uwezo wako wa kusoma neno, kutafakari neno, level ya ufunuo wa neno, namna vile ambavyo unaweza ukaliishi neno. Unapataje urahisi na ugumu wa kuliishi neno ulilolisoma ama ulilolisikia kwenye mahubiri? Hizi ni level za kiroho, na vyote tunatofautiana, sio tuko sawa. Na hata hapa ninafundisha, na ndio maana maandiko yanasema mpanzi alipoenda kupanda mbegu ni mbegu ile ile. Ni kama mimi ninavyohubiri hapa, ni neno lile lile, lakini lilianguka kwenye udongo wa aina tofauti tofauti. Mahali pengine ilianguka kwenye mwamba, mengine ilianguka kwenye miba, mwingine kaanguka kwenye njia, lakini kuna mwingine ulianguka kwenye udongo wenye rutuba. Kwa jinsi ambavyo mfano wa mpanzi ulihubiriwa ndivyo ulivyo kwetu hapa, uwezo wa kuyapokea mambo ya kiroho. Kuna wengine ukiongeaongea mambo fulani hivi ya kuchekesha wanakuwa wako active, ndio wananyanyuka sasa. Ukianza kusema tusome neno, anaanza kusinzia. Ni viwango ambavyo ni viwango vya namna ya wepesi ama ugumu wa kuweza kupokea neno.
Sasa hapa tunaongelea ni viwango vya kiroho, lakini tunakuja kuongelea viwango vya kiuchumi. Tupo mahali hapa, kila mmoja kati ya siri iliyopo mahali hapa ni ya mtu ana shilingi ngapi mfukoni. Unajua jirani yako ana shilingi ngapi mfukoni? Kuna mwingine unaweza kumshangaa hapa amevaa tai hana 100. Na kuna mwingine amevaa ndala na 500,000. Ni siri ya mtu. Kwa hiyo viwango hivi havionekani kwa macho. Uchumi ndio unaoonyesha. Ndani ya mtu binafsi anajua mimi uchumi wangu ukoje. Ni viwango. Kwa unaposikia ujumbe wa viwango vipya usiuchukulie kirahisi sana, kwa sababu kila mtu ana kiwango chake. Na ndio maana mwingine akisema ana hela, ana 10,000. Na hela mimi na hela. Ye hela kwake ni shilingi 10,000. Ikifika 3,000 anaanza kusema da, aisee sina hela. Lakini kuna mwingine kiwango chake cha hela ni 500,000. Akiwa na 500,000 anasema na hela, na hela, mimi nina hela. Mwingine milioni. Ikiwa milioni anasema yes, unaona sura inakunjuka kwamba na hela. Akiwa 300,000 anasema sina hela. Na wakati mwingine hiyo 300,000 ndio muujiza. Viwango vinatofautiana. Sasa amani ni namna gani mtu anaweza akawa na amani? Amani zinatofautiana. Usidhani sielewi ninaposema sema amina mara ya kwanza mtu anakuangalia. Sema amina anakuangalia. Sema amina. Wengine sio kwamba wana mapepo. Amani hana. Yaani unaposema sema amina anamkumbuka baba mwenye nyumba. Sema amina anakumbuka hivi hapa sana udije geza. Sema amina, oh, amina. Ni viwango vya amani vinatofautiana. Sijasema amani ni hela, kwa maana mtu hataishi kwa mkate tu. Na ndio maana yeye akajiita jina lake ni mfalme wa amani. Angalia nyaraka za Paulo, kila alipoongea na kufungua waraka anamtambulisha kwamba Mungu wa amani, yeye aliye amani yetu, awajalie ninyi amani, kwa sababu ndio kila kitu. Kwa sababu wapo watu wenye familia nzuri lakini hawana amani. Wapo watu wenye uchumi mzuri lakini hawana amani pia. Yaani ukimwangalia hivi ana mabilioni na mabilioni, amani hana. Analala nje, halali kitandani, analala chini, hana amani. Kuna mtu mmoja nimeenda kumuombea, ni milionea sana. Anitafuta, anitafutia nini huyu? Nishasahau kabisa kipindi hicho kwamba mtu anaweza akakutafuta wakati ni bilionea. Nikadhani ya kwamba bilionea hana shida. Bilionea hana shida. Ndio nilivyodhani. Lakini huyu mtu anakutafuta, ni ukweli ana mabilioni, hata ukimwambia support injili ana support, lakini hana amani. Anajaribu kuitafuta amani inakopatikana. Hii amani inapatikana wapi? Viwango vyetu vya amani vinatofautiana. Haleluya. Haleluya. Lakini pia unaona hapa ubora wa mahusiano tofautiana viwango vyake. Kila mmoja kwenye mahusiano yake ana viwango vyake vya ubora. Sasa yote katika yote, kuanzia masuala ya kiroho, ukiangalia hata viwango vya imani vinatofautiana viwango vya imani yetu. Viwango vya imani tutakuja kuangalia hapa jinsi Yesu alivyokuwa akielezea vile ambavyo mtu anaweza akapokea kwa ajili ya viwango vya imani. Lakini viwango vyetu vya imani vinatofautiana pia. Na ndio maana unakuta makanisa tupo wengi. Hata hapa Mbutu Kichangani, sio kwamba sisi ndio peke yetu kanisa, makanisa yapo mengi. Haijalishi Mungu tunayemwabudu ni mmoja, lakini tunatofautiana imani zetu. Uhakika wa mambo yajayo, kila mmoja na uhakika wake.
Na ndio maana imani kuwa na uhakika wa mambo yajayo. Level, viwango vya uhakika wa mambo yajayo tunatofautiana. Na ndio maana ukuta wengine wana nguvu za Mungu, wengine hawana. Kinacholeta wengine wawe na nguvu, wengine hawana ni viwango vya imani. Tunaposikia kwamba Mungu anaenda kutupeleka katika viwango vipya, tunaongelea kwa habari ya kuhamishwa katika kila kona. Unahamishwa, unapelekwa kiwango kipi? Mwingine atauliza, sasa nawe mchungaji unataka uende kiwango kipi? Akidhani ya kwamba kwa sababu Mungu anaongea na mimi basi sihitaji kwenda kiwango kipi. Sikiliza, nyinyi wote ni watoto wangu hapa, lakini kila mmoja mawasiliano ya mimi na yeye yanatofautiana. Wengine tunaonana tukimaliza hapa nikisema amen wanaondoka. Wengine tunawasiliana, mwingine atakuja kusalimie, mwingine atafanya hivi. Tunatofautiana, mahusiano yanatofautiana. Wakati mwingine anatafuta kukuona, kuna mwingine ukienda hivi anaingia hivi, anakuja huko, anakuja huko, kama primary hivi, kama anamkimbia mwalimu mkuu. Lakini mwingine anaona ni fursa, wacha niende. Lakini wote tupo mahali pamoja, tunatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda katika viwango vipya, tunapoongelea viwango vipya, tunaongelea kwenye kila kona ya maisha yetu. Sasa kuna vitu muhimu sana nataka tushirikiane hapa leo, kwa sababu katika hivi viwango kuna mambo mengi ambayo yameachiliwa. Sasa nilikuwa nasema mara ya kwanza viwango ni nini? Ni mafuta. Nikasema ni mafuta. Ni kama vile mfugaji anapokuja na mwaga mahindi, anasubiria kuku waje wafanye nini? Waokote. Je, huwa wanaachaniana kuku? Kwamba ndi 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 nimedonoa matatu, wacha niwache wenzangu, ni wengi sana, waje na wenyewe wafanye nini? Yeye anadonoa. Haijalishi watoto wake wako kule, yeye anaendelea kudonoa, anajiangalia yeye anadonoa, kwa sababu yeye ndio ameona, anaendelea kudonoa. Wakija wengine wanaendelea kudonoa, wawili, mwingine anaweza akaja ndio anamalizia mwindi wa mwisho, kwa sababu viwango vinatofautiana. Na hii kitu ipo. Kwa hiyo hapa kila mtu ataenda viwango vipya. Kwa tunaposema Mungu anatupeleka kwenye viwango vipya, kila mmoja anahamishwa, anatolewa kwenye uchumi mmoja anaenda kwenye uchumi mwingine. Ni mafuta yameachiliwa, kama vile kuku mfugaji anapomwaga. Vivyo hivyo hata sisi mafuta ya kupelekwa viwango vipya yamemwagwa, yameachiliwa. Ni kama hapa ningekuwa ndio namwaga mafuta ya viwango vipya, alafu naambia kila mtu apite. Akipita drrr, pita, drrr, pita, drrr, pita, kwamba mafuta yanamiminika. Wewe ndio unatakiwa ufanye nini? Kwa hiyo huu mwaka tunaposema wa viwango vipya, wengi huwa wanapotea mahali. Huwa wanadhani ya kwamba ni mwaka ambao utaamka asubuhi utakuta tu mambo yanaenda. Si kweli. Kuna mazingira ambayo wewe unatakiwa uyatengeneze, kuyatumia yale mafuta yanayomwagika. Jamani, haya mafuta ni ya nini? Haya ni ya mafuta ya viwango vipya. Kwa mtu mmoja atembee kwenye yale mafuta ya viwango vipya. Kwa sababu tunaposema, ndio maana mtu mwingine tunaweza tukafika mwezi wa 12 hapa, hajaona kiwango chochote, akaanza kuwa na maswali mengi. Sasa mchungaji alisema ni mwaka wa viwango vipya, mbona mimi kama sielewi elewi? Usimuulize aliyesema kwamba huu ni mwaka wa viwango vipya, wala usimnungunikie na kumlaumu mtumishi. Lazima ujiulize kwenye ile nafasi wewe ulisimamaje ya kuchukua vile viwango vipya. Lazima kuna mtu mmoja asimame akubali kwenda viwango vipya, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa sio mbabe. Je, Wewe umekubali kwenda viwango vipya? Muulize jirani yako, hivyo umekubali kwenda viwango vipya? Akili yako je, imejiandaa kwenda viwango vipya? Moyo wako je, umejiandaa kwenda viwango vipya? Msikilize nakwambiaje. Ni ukweli umejiandaa? Sasa naomba nikwambie ni kwa njia gani unaweza ukaenda viwango vipya. Lazima ujue njia za kwenda viwango vipya. Haleluya. Viwango vipya. Unajua unaweza ukawa unahangaika kumbe hujajua njia. Viwango vipya. Ukitaka kwenda viwango vipya, kabla Bwana hajakutana na wewe, lazima uwe umekaa kwenye mkao wa viwango vipya. Na asikudanganye mtu na wala mtu yoyote asikupeleke kwenye elimu isiyofaa. Viwango vipya huanzia kwenye ufahamu. Kuna mahali lazima ukubali, ujue unaenda wapi, ufahamu wako utamani kwenda huko. Alafu ukishageuza ufahamu wako, umegeuza maisha yako yote. Tayari unakuwa uko tayari kwenda viwango vipya. Ni ngumu sana kumbadilisha mtu aende viwango vipya kabla ya kubadilisha ufahamu wake. Ni kama vile moyo uliogoma kumpokea Kristo. Hauwezi ukauelekeza uende sehemu mpaka ule moyo umpokee Kristo. Ule moyo ukishampokea Kristo, yale mafuta yatamuelekeza ni wapi kwa kwenda. Na ndivyo ilivyo kwenye viwango vipya. Ni lazima ufahamu wako ubadilishwe ili mafuta ya kuelekeze kwenye huo ufahamu wako uliogeuka uende wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, naomba nikutolee mfano hapa, maana naweza nikawa nimewasahau, nimewapoteza wengine. Unakula unachokitaka ama ulicho nacho? Eh? Ulicho? Unakula ulicho? Aha. Hiyo ni aina moja ya kiwango. Sawa sawa, eh? Kuna kiwango cha kwanza, sawa. Kuna kiwango cha kwanza huku chini. Unakula ulicho nacho. Sawa sawa, eh? Na mmekiri kwamba jamani tunakula tulicho nacho. Haleluya. Kiwango hivi, nguo uliovaa, umevaa nguo unayoipenda ama ulionayo? Eh? Ulionayo, eh? Okay. Unavaa nguo ulionayo. Sawa, eh? Ndio iliyopo. Na ndivyo ilivyo kwenye kabati una nguo ngapi? 6. Huwezi vaa zaidi ya hiyo. Utadonoa donoa tu leo unifanyaje? Unabadilisha badilisha tu na ujanja ujanja mwingi pale kuwachanganya watazamaji. Ili wasijue kwamba jana ndio leo au la juzi ni la leo. Na ndio maana hata kwa kiwango hiki mtu hata anayevaa huwa anaingia anavaa anasema cha kwanza anajiuliza mara mwisho nilivaa lini? Ili nisije nikarudia. Sababu nilivaa jana. Unavaa ulicho nacho ndio kiwango. Unachokimiliki ndio unacho. Unakula ulicho nacho au unachokimudu. Unacho kimudu. Ndio pale unaona wengi wameenda mahotelini. Ni wangapi wameshaendaga hoteli ambazo unakuta zina menu? Umeona pale imeandikwa. Wengine hata menu iko Galatia hao. Hii menu aliongea Paulo. Menu ni kitu fulani hivi, ni maelekezo. Ni maelekezo. Ni karatasi imeandikwa chakula mbele bei. Inaanza pale kabisa kutenganisha inaanza wali mkavu 600, wali nyama 2000, wali kuku robo. Unaambiwa kabisa ili usijichanganye. Kaishia kuosha vyombo.
Wali kuku robo shilingi 2000, 7,000. Wali kuku nusu 10,000. Wali kuku mzima 20,000. Alafu hapo pilau, biriani, sijui na makorokoro gani 50,000, sijui ngapi na ngapi hivyo. Sasa ukifika pale unakula unachokimudu kwenye viwango hivi, unakula unacho. Sio kwamba humuoni wali kuku mzima, sio kwamba humuoni, unaona na unajua kusoma vizuri. Wali kuku robo, sio kwamba huoni, unamuona, unang'ang'ana, nigie wali mkavu mimi. Mamboga mboga muda mwingine yana mafuta mengi. Wakuletea wali mkavu. Hapa sema huu ndio wenyewe, namba maji. Wauza chips wanalalamika sana, watu wa namna hii. Wale wanunua chips kavu wale wasumbufu kweli. Weka chumbali, ongeza, katia na kitunguu juu, weka tomato, pilipili iko wapi? Vurugu nyingi, lakini ni chips kavu. Ndio wana vurugu kweli. Wale wanunuaji wa chips kuku mzima hawana shida. Ambia naomba chips kuku. Analetewa pale wala haulizi chochote. Atamimina kidogo anakula. Wale wakavu sasa, ongeza. Ndio chips gani hizo? Kwa sababu gani? Anatamani zile kavu zile, kwa sababu hayupo kuku pembeni, apewe nyingi afidie na vile vya pembeni. Kwa sababu anachokula sio anachokitaka, anachokifanya nini? Anachokimudu. Ukija huku kwenye magari, sipendi kutolea mfano mkubwa kwenye magari hapa kwa sababu naweza wengine nikawa nawachanganya tu, lakini kwa waendesha magari kuna kitu huwa kinaitwa CC. CC. CC ni uwezo wa engine na ulaji wa mafuta. Kwa kuna watu wanaendaga kununua magari, wanauliza hilo gari linakula mafuta halili mafuta. Kwa hiyo ananunua gari lisilokula mafuta. Ukimwambia haangalii kwamba hili ni gari lina nguvu kiasi gani, je liko strong, je linahimili safari ndefu. Yeye anauliza hilo gari linakula mafuta halili mafuta. Na wengine wanauliza lita moja inakula mafuta kiasi gani? Ni viwango tu. Hata mimi nilishaulizwa hapa juzi juzi. Na mtu mwingine anakuja tu anaanza kugombeza. Unanunua gari la mafuta mengi hivyo. Kwa sababu yeye viwango vyake anaangalia mafuta. Kwa hata akienda kununua gari ananunua gari litakalokula mafuta vizuri. Na ndio maana anapenda gari linalokula mafuta vizuri, inaitwa economy. Sasa sitaki niende huko sana. Haleluya. Kwa wanawake, nywele unazosuka ndio ulizozipenda. Je, hamna nywele za gharama kuliko hizo? Sasa mbona hujachagua zile na wewe? Na wengine sasa nyoa nyoa, joto kali sana safarini. Unamuuliza ni ukweli anapenda kunyoa? Kama mimi watoto wangu hawapendi mawigi kabisa. Eti mbona hamvai mawigi? Hamyapendi? Sasa mbona mvai na nyinyi, mbona mnakuwa wazembe? Kwa haujavaa kwa sababu ya gharama. Na sasa nimewagombeza ndio naona watu mmejirekebisha. Zamani sasa ndio mnaanza linatoka kwa huyu linaenda kwa huyu, linaenda kwa huyu, linaenda kwa huyu, linaenda kwa huyu, linaenda kwa huyu. Yaani tabia ilikuwa inaniudhi. Huwezi ukamuita mtu ghafla mpaka asogee, wewe una uhakika ndio yeye. Kwa sababu unajua huyu nani? Ni mtu fulani. Anakuambia sio yeye. Sio yeye. Kwa sababu gani? Unakuta wigi na nguo ni alizovaa mtu mwingine Jumapili, yeye amevaa leo. Afu anajisahaulisha kabisa. Anajifunza kujisahaulisha toka nyumbani. Kwamba si hatuoni. Ajisahaulisha. Akija hapo anaanza kutafuta watu. Akigeuka anaangalia kule anaenda, ndio usithubutu kabisa kumuita.
Utaita watu wengine bure. Unashangaa unamuita mtu kule anaitika hapa. Nipo hapa. Aha. Sasa huyu na yule anaenda kule inakuwaje? Kwa sababu gani? Hivi kinachowafanyaga watu kipindi hicho cha zama zile mwaka 2020 mwe mna share vile ilikuwa ni nini? Uchumi. Sasa tunachojaribu kuangalia hapa, kama unakula unacho kimudu, unavaa unacho kimudu, inamaanisha bado kuna viwango lazima uende. Na moja ya kuenda kwenye viwango vipya ni lazima ugeuze mtazamo wako wa kwanza kuangalia tofauti na ulivyo na ulichonacho na unachokimudu. Ni lazima uhame pale uanze kwenda sehemu nyingine, uanze kuwaza tofauti. Ifikie kipindi ukifika sehemu usiangalie tena, jitrain tu, jifunze kuchagua chakula. Kama umeenda hotelini, chagua chakula unachokitaka. Sio chakula unachokimudu, chakula unachokitaka. Unaenda viwango vipya. Ni lazima kichwani kubadilike, ufahamu ubadilike, kwa sababu roho ya utajiri inaanzia kwenye ufahamu na roho ya umaskini inaanzia kwenye ufahamu. Kwa ili mtu awe tajiri, kuna kitu lazima kigeuzwe kwenye ufahamu kwanza. Aanze kutazama tofauti, aanze kuona tofauti. Na ndio maana kuna wengine hata hawatoi fungu la 10, hawatoi sadaka, wamejihesabia kwamba sisi ni masikini. Ukishasema sisi ni masikini, huyu mtu kumgeuza mpaka awe tajiri ni lazima umgeuze kuwaza kwake, ugeuze mtazamo wake, ugeuze kufikiri kwake. Ukigeuza mtazamo wake, ukageuza kufikiri kwake, utamgeuza yeye mzima kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri. Kwa sababu utajiri sio hela ama kutokuwa na hela. Unaweza ukawa na hela na ukawa maskini, na unaweza ukawa hauna hela ukawa tajiri, kwa sababu ya ufahamu. Training ya ufahamu ni kubwa sana kama kuna mahali unataka kwenda, kwa sababu ni lazima kwanza ujione we ni nani. Yaani mimi leo hapa siwezi kuomba viwango vipya kabla sijajitune na kubadilika ndani yangu na kujiona vile jinsi ninavyotakiwa kuwa. Na ndio maana maandiko yanasema vile ajionavyo mtu nafsini mwake ndipo Bwana atampeleka awe hivyo anavyojiona. Usipogeuza namna ya kuona kwako hauwezi kuwa tajiri. Ni kwa mfano hapo ukaona tu bwana anayepaswa kufanya kitu fulani kwenye kazi ya Mungu ni watu fulani wenye hela tu. Sisi bwana bado bado bado. Siku tutakapokuwa tayari tutafanya. Ni lini utakaposema mimi niko tayari? Ni mpaka ufahamu ugeuke, alafu utasema mimi niko tayari. Nitapambana tu mpaka kieleweke, lakini kazi ya Mungu nifanye. Utaona tu Bwana anaanza kukubariki kwa sababu umegeuka. Na ndio maana maandiko yanasema geukeni kwa habari ya nia zenu, mitazamo yenu. Kinachoanza kugeuka ni mtazamo. Shika, kuna mtu ananielewa hapa. Geuka. Nilifundisha hapa siku moja, maskini wale wakaanza kunisema mtaani huko. Matajiri walitulia, maskini wakaenda kusema mtaani. Niliwaambia hivi, kama unataka kubarikiwa, kama wewe kila siku ulikuwa unatoa shilingi 1000, sawa sawa, unataka kumove kwenda viwango vingine, geuka kwenye utoaji wako. Anza kutoa 2000. Umemove. Kama ulikuwa unatoa 2000, anza kutoa 5000. Kama ulikuwa unatoa 5000, anza kutoa 10,000. Vile unavyo move vile viwango, na ndivyo unavyo move maisha yako ya kiuchumi. Una move, una move, una move. Hauwezi ukasema Baba nataka unibariki niende viwango vipi, lakini kwenye utoaji bado unatoa 1000. Hauwezi enda. Hauwezi fika. Ni mpaka ubadilike. Sasa maskini wakaenda kunisema mtaani, tumeambiwa tusiende kanisani bila kuwa na 2000. Sasa maskini kudili nao ni kuwa ignore, utafanyaje? Huwezi shughulika nao. Unaambiwa siendi tena, nimeambiwa. Na adui alivyo wa ajabu, mtu mwingine tena hata hapa juu hapa kanisani, naye anaenda kanisa lile, hawaendi bila 2000 pale. Na mwingine hawaendi bila 2000. Wenye akili watauliza, hivi kweli yule mchungaji ni wa kwanza kuuliza 2000 kwa watu?
Na mwingine anayemwongelea Pastor Myamba, hata nikija hapa tukapita watatu, anaweza sinijue. Kama hakunijuaga zamani kipindi hicho niko, aweza akajua. Lakini ana taarifa zake. Sasa nikwambie kitu kimoja. Mwaka 2021 sio wa kuangalia maskini na maneno yao. Mwaka 2021 ni wa viwango vipya. Kutoka unakula unacho ulicho nacho, unahama, unaanza unakula unacho kitaka. Kutoka unavaa nguo ulionayo, unageuka, unaanza unavaa nguo unayo ipenda au itaka. Sasa na tutaona tu. Umeenda dukani, tutaanza hiyo shilingi ngapi? Sema hebu naomba hiyo nguo. Ishushe. Unashushiwa, unaenda unajaribu. Ukishajaribu nasema imenitosha vizuri, nifungie. Anafunga, ndo nauliza shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Tunachofuatia tuanze kusema unalipa kwa cash ama kwa M-Pesa, tuone. Ni viwango ambavyo hauwezi ukaenda mpaka kwenye ufahamu pabadilike, kwa sababu umeishi kwa kuuliza bei na kuanza kuiponda nguo ya watu. Hizo watu wengi wanazo hizo. Ushatajua bei, unaanza kuleta makosoro na mawazo mengi. Nguo shilingi ngapi? 100,000. Shati 100,000. Sehemu fulani zinapata matatu. Ukishaanza kuwaza hivyo, bado roho ya umaskini haijafanya nini? Unataka kwenda hapa, umeshaanza kusema hapa naenda kupata matatu na suruali yake. Lakini kumbuka, unachokinunua sio unachoenda kukiokota kule matatu. Wale wafanyabiashara wanaenda China wana historia. China ukienda hata ukisema hivi nahitaji t-shirt, wanakuuliza unataka t-shirt ya shilingi ngapi? Ipo t-shirt hadi ya 1000 kule ipo, hadi ya 500 ipo. Yana grade zake, viwango. Kuna wengine wana viwango vya hapa, wengine viwango vya hapa. Na ndio maana wafanyabiashara huwa wanaleta viwango kwa viwango kwa viwango. Kama mtu ni wa viwango fulani, huwezi kuona anakimbia anaenda moja kwa moja Karume. Karume kuna watu wake. Karume wapo. Wapo. Sawa sawa. Kuna wengine wanakuja kuja kidogo hapa Kariakoo. Wapo wale wa Kariakoo. Na Kariakoo penyewe pale kuna yale ya nje yale yaliyopangwa na ndani ya duka. Kuna wengine wanaishia kwenye mabenchi, wengine wanaingia ndani. Ni viwango tu. Mwingine anasogea anakuja posta. Mwingine akitoka posta anaingia kwenye simu online anaagiza nje. Ni viwango tu. Anaiagiza inakuja. Wanamletea. Wale wengine wamegoma kabisa, anafunga safari, anaanza kuwatafuta wale wanaokaa kwenye benchi na belo, anaanza ha, mara mbili, mara mbili, mara mbili, mara ya kwanza, mara ya pili, shilingi 3000, 3000, 3000, 5000, 2000, 1000, 1000, mara ya mwisho 200, anarushwa 200 ta. Akitoka hapo kwenda kurekebisha tena kwa fundi, maana limekuja suruali huku chini liko hivi, hapa tumbo liko hapa, anaenda kuliweka sawa. Unaanza kumsumbua fundi, anaanza kushona upya, unaenda unafuatilia fundi, muda mwingine anasubiria hapo hapo, anakaa fundi shona haraka. Ndio maana mafundi kushona wanazungusha nguo. Bwana wasaidie waendelee kuzungusha. Haleluya. Ili mtu mmoja ahame aende kiwango kingine. Sasa yule anayesema pale anaiona hivi, anataja bei, mnabishana bei, ameistaribu sangapi? Wale jamaa hawana muda wa kusubiria ujaribu. Hawana chumba kwamba wewe kajaribu alafu baada hapo Huna haja kuuliza hiyo nini. Kwa hiyo sasa kitambaa gani hicho kinavutika ama kivutiki? Hawana hiyo story. Ndio maana hawakutajia bei ya chini. Siku moja nimekaa nimeangalia wale jamaa. Kwa shati likauzwa 600. Nilijiuliza siku nzima. Shati la 600. Lazima yani nilikuwa na maswali mengi ya namna gani wanafanya biashara, wanapataje faida. Alafu mwishoni nikaishia, huyu jamaa aliyechukua shati la 600. Mwisho wa siku lile shati hivi kweli litakuwa zima? Lazima litakuwa lina kasoro sehemu. Sijajua. Ninachokijua lazima tuhame. Ni lazima mtu mmoja ahame. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, usipohama kwenye fikra, nitahubiri hapa, wakati mwingine tayari Aisha ana ratiba kesho ya kwenda Karume. Sijasema Karume pabaya, sipajui pengine. Huu mtumba grade 1, hakuna mtumba grade 1. Mtumba ni mtumba ni mtumba ni mtumba tu. Grade 1 ya mtumba. Kwa nini utafute grade 1 ya mtumba? Kwa nini usiende kutafuta nguo grade 1? Nguo grade 1. Ukisha grade 1 ya mtumba na nguo grade 1 ni vitu viwili tofauti. Sasa wewe uliyekuwa unavaa mitumba, sijasema kuvaa mitumba ni vibaya, lakini kila moja amove kutoka kwenye step moja kwenda kwenye hatua nyingine, kwa sababu kuna mwingine alikuwa hana hata nguo ya mtumba, anasubiriwa mtu atakayemwachia. Yeye mwaka huu atamove, ataondoka kutoka kwenye kusubiria nguo atakayoachiwa na jirani, anaenda kununua nguo ya mtumba. Aliyekuwa ananunua nguo ya mtumba anahama kutoka kwenye nguo ya mtumba, anampisha yule mwenzie, wewe ondoka, nenda ununue nguo dukani. Aliyekuwa ananunua nguo dukani kwa kuangalia alichonacho mfukoni, aanze kununua nguo dukani kwa kuangalia anachokitaka. Lazima kila mmoja kwenye nafasi yake ahame. Ninapoongelea kuhama kwenda sehemu nyingine, kwenda viwango vipya, kila mmoja na kiwango chake. Yule aliyekuwa anakula tembele kwa sababu ya ndio uwezo wake, ale tembele kwa sababu ya kupenda, lakini sio kwa ajili ya uwezo. Yule aliyekuwa anakula kitu fulani kwa ajili ya uwezo wake, kama atakila tena kile, awe anakula kwa ajili ya kupenda. Kuna wengine hawajawahi semaga hivi leo tule nini? Hamna maswali hayo. Inajulikana tu mtu akisamvu ule, unga ule, hamna haja ya kuulizana hapa. Hata ukiniuliza sina jibu tofauti na hili. Chukua kisamvu mashariki, unganisha na ugali mashariki magharibi, tunapata ugali na kisamvu, tunaendelea. Lakini Bwana anapokupeleka level nyingine, mnakaa mnajiuliza, hivi tule nini leo? Tule samaki, tule dagaa, tule. Kama mmeamua kula kisamvu na ugali, iwe imetokana na nyinyi kupenda, sio kwamba hamna uwezo wa kula kitu cha tofauti. Unajua kuna watu wengine hapa wanauliza, huyu mchungaji hajui tu, hajawahi pitia huko, ndio maana haelewi. Sikiliza, 98% ya ninachokihubiri nimeshakipitia. Nilishaendaga hapo Kariakoo hapo, no, Posta pale. Kipindi kulikuwa kuna hoteli moja sijui ilikuwa inaitwa World nini, World Food, sijui World nini sijui. Ilikuwa inaanza tu na world ya neno la dunia, chakula cha dunia kwa Kiswahili chake. Sasa nauliza hivi hapa chakula cha dunia hiki kitakuwaje? Hiki chakula cha dunia kiboko. Wacha leo niingie nitakula tu. Na ubishi wangu nitakula tu. Nimeingia pale, nakumbuka niliagiza chipsi masala. Sikuelewa ile masala ni nini. Ndio zilizokuwa za bei ndogo huku mbele kuliko wengine. Nikasema imradi nimeshaingia kwenye, nitaondoka nimekula, nitengeneze historia. Niletee chips masala. Ndio nayo imudu. Yaani huwezi amini niliondoka na kiangalia chakula na sikuikila.
Zilikuja chips zimeviringishwa nyekundu, zimezingishwa kwenye pilipili, ndio zimeletwa pale kama za Kichina za Kihindi. Yaani akili haijanigundulisha hii masala nini? Kwa hii nyekundu hii ni nini? Kwamba ni pilipili haikuwepo kwa sababu gani? Kwa sababu najua ni hoteli kubwa, sababu wamepamba pamba. Kumbe pilipili. Nimechukua moja nikatia hivi mdomoni, natafuna hiyo moja tu yenyewe, jicho limenitoka hivi. Najaribu kujikaza, chozi linatoka, kamasi unadaka, kamasi unadaka, chozi. Nikasema jamani, si nikafia kwenye hoteli ya watu bure. Nikaenda nikanawa zangu mikono, nikaacha zangu pale umene, nikamwambia ya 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 ya. Kwa nilishapitia. Lakini sio kwamba vingine nilikuwa siwezi kuvisoma kwa uhalisi. Ningekuwa na ujasiri hata kumuita mhudumu. Mhudumu, hebu naomba nionyeshe kama siwezi kusoma vizuri, nataka nionyeshe kuku hapa yuko wapi. Lakini ujasiri huo huna. Kuna mahali unaenda huna ujasiri hata kumuita mhudumu. Unaweza na 2600 yangu hii, unamuita mhudumu, unaanza kuhisi labda anaweza kawa analipwa kila ukimuita. Kila kitu na hofu. Lakini baada ya muda Bwana akanipeleka viwango vipya. Sasa hizi na mimi nikiingia hotelini nakula ninachokitaka. Sili ninachokimudu, nakula ninachokitaka. Sasa lazima Bwana atupeleke kwenye kuwa na vitu vile tunavyovitaka. Kwa sababu hapa penye viwango vipya hapa pana shida. Kuna wengine hapa wadada hapa lazima waende viwango vipya. Kwa sababu na wenyewe sasa imefikia kipindi wanakula wanachokimudu, wanachokimudu. Yaani kwa saizi kwa umri nilionao, yote atakaye kuja baba mlete tu. Hiyo ni kula unachokimudu. Hata baba basi bana. Zamani nilikuwa natamani mrefu, lakini sasa hata mfupi huyo huyo tavumilia hivyo hivyo. Unapitisha na maneno hapo. Tunda la Roho ni uvumilivu. Kwa sababu mtu ameshafikia hatua ya kwamba hana uwezo wa kula ama wa kupata mtu anayempenda tena. Kwa sababu hamna viwango vipya Mungu amempeleka. Anasema yoyote atakaye kuja sawa. Na mwingine akaniacha hoi, amekuja naye wa kwake. Ananiuliza huyu ni wa Bwana? Nikasema sio wa Bwana. Akasema sasa nitampata wapi mwingine? Nikamwambia basi sawa. Kama unadhani unaweza kuondoka naye na asiye wa Bwana, nenda naye. Lakini huyu sio wa Bwana. Kwa nini uanze kuning'ang'aniza mimi niombe mchumba wako aache bangi ili akuoe? Sina kazi hiyo mimi. Baba naomba, yani nataka nimng'ang'anize asiye wa Bwana awe wa Bwana. Baba anavuta bangi, anakuja amelewa, ananuka masigara tu, lakini ndio hivyo baba, niombee aache ili anioe. Nikamwambia huyo sio wako. Mwacha okoke akae sawa, aache ndio awe wako. Anataka sasa ning'ang'anize, tuanze sasa kukesha tunakemea bangi ya mtu kichwani. Baba tuombee wagonjwa wanaoumwa wamelazwa. Na kuna mwingine akaja hapa anakula ugoro, anakula sijui nini, anakuja. Mambo mengi ajabu. Ifikie kipindi Bwana tupeleke viwango vipya hata kwenye namna tunavyojiona. Ujione wewe ni wa thamani na yupo mtu bora ambaye anakuja mbele yako. Usijione wa kawaida. Tutaombea watu mahali hapa. Lakini maombi, kama ufahamu wako haujabadilika, hayo maombi hayawezi kufanya kazi. Sikiliza nikwambie. Yesu akasema hivi, mimi najibu sawa sawa na imani iliyopo ndani yako. Sawa sawa, eh? Kwa kama hamna imani ndani yako hawezi kukujibu. Na wengi aliwajibu kutokana na imani.
Imani inakujaje? Imani huja kwa nini? Kusikia kutokanako na nini? Kwa vile ambavyo utaendelea kusikia, imani itaumbika ndani yako, halafu Mungu anakupeleka viwango vipya. Kuna watu watatamani kwenda viwango vipya, hawapo tayari kusikia. Hawapo tayari kugeuzwa. Lazima kinywa chako kigeuke. Sikiza nikwambie, tutaenda kusoma maandiko hapa haraka haraka utaona. Kusikia kunabadilisha fahamu. Fahamu ikibadilika inaenda moja kwa moja kuathiri moyo. Kwa sababu kila kimtokacho mtu kilichoujaza moyo kinabadili hata namna unavyoongea. Kwa ni kitu kama package inakuja hivi kufanya total transformation kwa mtu. Kwa hiyo kama kuna mtu mmoja anataka kwenda viwango vipya, ni lazima amove, aende sawa sawa na ule upako. Upako ukikuacha tu umebaki nyuma, huwezi enda peke yako pasipo mafuta. Ni lazima mtu mmoja akimbizane na mafuta. Mafuta akienda hatua mbili na wewe unaenda hatua mbili. Mafuta akipaa na wewe unayadaka unapaa nayo. Haiwezekani hapa. Nikwambie kitu kimoja, si kweli ukazani kwamba ni mwaka wa viwango vipya kama hautaenda viwango vipya vya maombi, kama hautaenda viwango vipya vya kutafakari neno, kama hautaenda viwango vipya vya juhudi zako kwa Mungu. Usizani viwango vipya vitakuja hata ukiwa umelala, vinakuzukia tu pa. Si kweli. Viwango vipya vitakuja kwa kadri ya jinsi utakavyo move. Come on, kuna mtu ananielewa? Kuna watu wengine hapa wanakuja kanisani kwa mafungu. Anakuja siku akijisikia, siku asiyojisikia haji. Halafu akionana naye anasema haleluya, Bwana anatupeleka viwango vipya. Hivyo ni viwango vipya vya wapi? Lazima kila mmoja aamue kutoka kwenye kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Na unapotoka kwenda kiwango kimoja kwenda kingine, ni lazima uamue kuamua kwa matendo. Uondoke kiwango kimoja kwa matendo, uende level nyingine kwa matendo. Juhudi binafsi. Uzembe wako unampa credit mtu mwingine. Uzembe wako unampa nafasi mtu mwingine. Uzembe wako unaweza kumfanya mtu mwingine akawa bora kuliko wewe. Ni bora wote muwe wazembe kuliko mtu mmoja akawa na juhudi. Wengine ndio mnaonekana wabaya zaidi. Wote hapa tukija saa 3 sio shida. Lakini kama wale pale wakishawahi kuja kwenye ibada ukawakuta wale, ujue una deni kwa Mungu. Waliotoka kule wasikushinde wewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali lazima mtu mmoja amue kwenda, kwa sababu Yesu anaangalia ulipo hatua yako. Hatua zako lazima Yesu anaziangalia. Zile hatua zako Roho Bwana anaangalia vizuri, na zile ndio zitakazokusaidia kupeleka wewe viwango vipya. Haleluya. Tunaona hapa kwenye maandiko, ukisoma haraka kwenye kile cha Mathayo 15 sura ile ya 28, maandiko yanasema ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Kama unasoma maandiko utagundua kwamba Yesu anamwambia imani yako ni kubwa. Kwa hiyo kumbe kinachosababisha ule mtu apokee ni ile imani aliyokuwa nayo. Tunaenda sawa sawa. Ile imani aliyokuwa nayo imemshawishi mtu kupokea sawa sawa na imani aliyokuwa nayo. Kwa hiyo vitu lazima vizaliwe kwako. Visipozaliwa kwako huwezi ukiona vikimove. Wapendwa, tumeachiliwa mafuta, lakini lazima vitu vizaliwe kwetu. Kama hautakuwa na juhudi binafsi za kubadilisha ufahamu wako, hauwezi enda. Huwezi enda viwango vipi? Kuna mtu mmoja juzi nilikuwa namwambia ofisini kwangu, akaniuliza hivi shida yangu ni nini? Nikamwambia shida yako umekosa kuwa mtii wa unachokisikia. Ni mtu mwenye shauku ya kwenda viwango vipya, lakini kwenye utii amegoma. Ukimwambia njoo, haji. Ila anatamani kwenda kwenye viwango vipya. Sasa sema nakosea wapi? Unakosea hapa kwenye utii. Kwa Kwa sababu vile viwango vipo tu. Mwaka huu wote viwango vipo. Kuna mbegu inatakiwa ianzie kwako, itakao kuondoa kupeleka kwenye viwango vipya. Kuna juhudi. Watu hawaelewi tu. Wao wanakaa hapa wanakemea mapepo. Watu wanadhaniaga pepo tunalokemea leo ndio la jana. Si kweli. Watu wengi ni kama wanapiga mark time. Wanapiga tu mark time hapo. Ndio maana nilikuwa namuuliza mmoja wetu hapa, ameenda wapi? Yuko wapi? Kwa sababu gani? Leo ametulia, asidhani shetani huwa anamtuliza mtu afa anamwacha kama alivyokuwa jana. Kama ulitulizwa ukiwa na mapepo mawili, huo una uhakika anaongeza mengine 6. Kwa hiyo lazima mtu mmoja akubali basi kutengeneza njia ya kuenda viwango vipya. Ndio maana nikasema moja, ufahamu wako ugeuzwe. Ufahamu wako ugeuzwe, uta-align na masuala ya Mungu. Ndani yako lazima kuwa kuna shauku. Yesu anamwambia utapokea kwa sababu gani? Imani yako ni kubwa. Imani imeletwa na nani? Imeletwa na juhudi za mtu mmoja kusikia. Aliposikia imani ikaumbika ndani. Mimi hapa sasa natembea hivi. Niko kwenye viwango vipya, najijua, nikipita hivi najielewa, kichwani kwangu kumeshageuzwa. Ndani yangu najijua, yani huku ndani kumepinduliwa. Kumepinduliwa kwenda viwango vipya. I know kwamba mimi sio ule wa mwaka jana. Na ninajua anointing ya sasa sio ya mwaka jana. No matter ya mwaka jana ilikuwa better kiasi gani, lakini sasa hizi the best, kwa sababu nimepelekwa mahali pamoja, nimepelekwa sehemu nyingine. Lakini mimi nikikaa na kuhubiri kwa habari ya viwango vipya, kama ndani huko sijageuza kitu, viwango vipya haviwezi kuja. Lazima mtu mmoja ndani ageuke, afanye maamuzi ya kumaanisha ya kukaa na Mungu. Haiwezekani ukasema utapelekwa viwango vipya, unakuja kwenye ibada siku unayojisikia. Leo, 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 leo. Niende, nisiende, niende, nisiende, niende, nisiende, niende, nisiende. Akija nataka viwango vipya. Viwango vipya sio njugu za dukani kwamba ukienda utazikuta leo na kesho. Na ndio maana mfano wa yule mtu aliyekuwa akisubiri maji yatibuliwe, alafu malaika akishuka na atibua maji, mtu mwingine anajitosa mle ndani. Ule mfano una maana kubwa sana kwenye maisha ya rohoni, kwamba mambo ya kiroho ni habari ya timing. Timing. Mambo ya kiroho likitibuliwa, usipoingia ndani imetoka. Nina maneno mazuri kinywani mwangu ya kukutia moyo, lakini hayo maneno sitaki niaachilie kukudanganya. Nikwambie ukweli tu. Usije ukasema haleluya, kwetu sisi ni mwaka wa viwango vipya. Usituchongee kwa watu, kesho kutwa atakapokuona huko vile vile. Watu viwango vipya, mwezi wa 12 kuna watu wanakumbuka. Mwezi wa viwango vipya mwezi wa 12, sasa mbona vile vile baba? Huko kwenye kajumba kale kale, kachoo kiko hapo. Unaoga huko unajimwagia hivi. Huko ndani ya choo unawasalimia hadi wapita nje. Habari za leo jamani, Mungu abariki. Anainama akitoka na povu. Akitoka na povu anafanya mle, asante, anaongea na una amani kabisa. Kuna mahali ni lazima mtu abadilike kwenye ufahamu. Kwenye ufahamu. Usipobadilika kwenye ufahamu, hii kitu tutakuwa tunaongea kila siku, kanisa litabaki pale pale, alafu mataifa watazidi kutuzomea. Alafu analizomea kanisa, kumbe ni mtu mmoja tu amegoma kugeuka. Ana akili ya leo, anayaishi ya juzi. Ana akili ya mwaka huu, lakini maisha yake na moyo wake uko kumove toka tu. Unajua hamna kitu kibaya kama kuna watu sisi kule kwetu wale wazee walikuwa wakija kula, anakuja kula, ukimpa tu chakula tonge la kwanza analipiga analitupa chini. Ukimuuliza unatupa nini, anasema kuna babu zako kufa, kuna babu zako alikufa ndio nimewatupia na wenyewe wale. Kule kijijini anapewa pombe, zile pombe anazichukua kabla hajanywa yeye anamwaga.
Ukiuliza sema na wenyewe nao walikuwa wanakunywa kabla hawajafa, kwa tuwapige kwanza na wenyewe wawe tungi huko waliko. Lakini kuna siku moja kuna mzee mmoja akaja kututembelea mjini. Sehemu kama hii ya sakafu. Kapewa kinywaji akamwaga pale. Akapewa tu sio na nini wali amechota akamwaga. Kuna damu mmoja akakaa, wanamvumilia tu, nikamwambia nyie acheni. Kaambia mzee, hapa sio kijijini. Hapa sio hii kitu hapa hapana. Hii kitu hapa no. Kama nataka kumwaga kamwagie kule. Sio kwamba nilikuwa nimeokoka sana. Hata Yesu bado sijampokea. Na mimi ni mataifa tu wa kawaida, tenda dhambi wa kawaida. Lakini kuna kitu nakiona sio cha kawaida. Kwa sababu gani? Zamani tulikuwa tunaona vile nikiwa kijijini nilikuwa siulizi kitu. Lakini saizi nimekuja mjini, nimejichanganya na watu, kuna akili, kuna kitu fulani kimegeuzwa. Kile cha zamani naanza kukiona kibaya. Usipokiona cha zamani kibaya, huwezi enda viwango vipya. Unatoka kachumba kamoja, unaenda kutafuta tena kachumba kingine mtaa wa tatu. Yaani maisha ni yale yale, sema umebadilisha nini? Mtaa. Unahama na kagodoro kale kale, ramani nyingi nako umejitwisha, unahama nako. Shuka lile lile unahama nako. Ukiambiwa kwa nini shuka? Hili shuka nilinunua mwaka 96. Hili shuka, anaanza kulitolea historia ya shuka, ni umaskini. Kwani shuka ndio limekuzaa babako huyo kwamba siwezi kumtupa? Hilo shuka huwezi ukasema hili nitavalia mwaka mmoja halafu mwaka mwingine nampasia mwenzangu ambaye hali yake ni mbaya na yeye iwe ndio viwango vipya. Unaweza kumfanya mwenzio naye akaenda viwango vipya. Kwa kuchukua ulicho nacho unaenda unampa ili na wewe vije. Kanuni ya kupokea na kupata ni kutoa. Ukifika leo nyumbani, chagua nguo mbili tatu mpe ambaye hana, ili zije nyingine uende viwango vipya. Haiwezekani ubaki na akili ya mwaka uliopita utarajie vitu vipya. Haiwezekani. Akili ile ile haiwezi kuzaa kitu kipya. Ni lazima akili ifanywe upya, ufahamu ufanye upya. Wengine wanaweza wasikuelewe, lakini watakuelewa mbele ya safari. I'm telling you, kuna mtu lazima aondoke alipo. Umejipanga vipi kuondoka kwenye viwango vya kiuchumi? Viwango vya kiroho umejipanga vipi? Tuwaone watu wakija makanisani, watu wanakuja siku za ibada tu. Tuone watu wenye ratiba za binafsi wanakuja makanisani kuomba. Tuone kanisa la moto, tuone watu wakinyanyuka tena. Tupishane na watu tuone wanazunguka zunguka hapa, tukiuliza yule ni nani, tuseme yule ni mtu fulani anaomba. Tayari kuna kitu kimebadilika. Haiwezekani ukasubiria vitu vipya kama kuna mahali bado wewe ni wa zamani. Change, badilika. Ni sawa sana sisi kama watumishi, na wewe mtumishi kama upo mahali hapa. Usipobadilika ndani kimtazamo wako, kujiona wewe ni nani, power will never, nguvu haiwezi kazaliwa ndani yako. Ni mpaka uanze kujiona kama Mungu anavyokuona. Ujue nikikuangalia hivi ni Mungu anakuangalia, na mimi nijione kwamba ninapomwangalia huyu mtu ni Mungu anamwangalia ndani yangu. Hauwezi ukasema nguvu zitatokea mkononi mwako kama ndani ya ufahamu wako haujabadilika kimtazamo kwamba mkono wangu ni mkono wa Mungu. Nikimwekea mtu mikono papa anapokea uponyaji. Ninavyoweka kuna nguvu zinaingia pa. Yaani lazima hivyo vitu viwe aware ndani yangu. Yaani nibadilike huko ndani. Nikitaka kwenda viwango vipya vya upako, ni lazima vile nilivyokuwa nawaza hivi nasema zinaenda pa. Saizi niseme sasa ni viwango vipya, hazitaenda pa, zitaenda pa. Lazima hivyo vitu nivione ndani. Nikiviona ndani ndivyo nitakavyokuwa, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Someone, mtu mmoja lazima akubali kugeuka. Haleluya.